Leo Oktoba 11 mwaka wa 2024, zoezi la uandikishaji daftari la kudumu la wakazi limezinduliwa rasmi hapa nchini Tanzania, ambapo katika mkoa wa Manyara pia zoezi hilo linaendelea. Na mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga amekuwa mtu wa kwanza kuja kuzindua zoezi hilo katika kituo chake cha mtaa wake anaoishi wa Mrara.
Leo ndio tarehe 11 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 ambapo taifa letu limeanza siku ya kwanza ya kujiandikisha katika daftari la wakazi ili kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunategemea kufanya nchi nzima tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Nami ni miongoni mwa wakazi na ni miongoni mwa wananchi ambao tunategemea kupiga kura tarehe 27. Nimetimiza wajibu wangu mapema kabisa siku ya kwanza, nimekuja na tayari nimeshajiandikisha. Utaratibu wa kujiandikisha ni mwepesi sana: jina lako, mwaka wa kuzaliwa, sahihi yako, unainuka unaenda nyumbani, umeshamaliza, unasubiri tarehe 27 ili uweze kuja kujiandikisha. Wananchi wote tunawahamasisha kule ambako tujitokeze twende tukajiandikishe. Chaguzi za serikali za mitaa ni chaguzi za muhimu na maana kweli kwa taifa letu, kwa sababu ndio mwanzo wa utengenezaji na uundaji wa serikali ambao tunategemea ianze kufanya kazi katika kipindi kingine tena cha msimu wa miaka 5 inayokuja. Kwa hiyo kule mliko tuhamasishane, majumbani tuamshane. Kazi ya kujiandikisha sio kubwa, chukua muda wako kidogo, na sisi kama mkoa tumejipanga kuhakikisha kwamba wananchi wote wanafika vituoni wanajiandikisha kwa muda mfupi ili waweze kwenda kufanya shughuli zao. Muda wa kujiandikisha bado ni mrefu, kutoka tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kwa ukikosa tarehe 11 basi tarehe 13 kajiandikishe. Ukikosa 13, 17 kajiandikishe. Ukikosa 17 tarehe 20 yenyewe nenda kituoni kajiandikishe. Na hii ni kwa wote ambao tumeshafikia umri wa miaka 18 na kuendelea. Daftari lililopita lilikuwa daftari la kudumu la wapiga kura ambao tutalitumia mwakani katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo pia bado tuna wajibu na haja ya kutunza vitambulisho vyetu vile ambavyo tumevipata. Lakini kwenye hili hapa hutakiwi kwenda na chochote. Wewe ni mkazi, tayari una sifa ya kupiga kura katika mtaa wako, kuchagua mwenyekiti wako wa kijiji, kitongoji pamoja na mtaa unaoishi. Wananchi wote wa mkoa wa Manyara tujitokeze kujiandikisha katika daftari la wakazi.
Wengi wamejitokeza na nimepata bahati ya kuzungumza nao, na haya ni maoni yao kuhusu zoezi hili.
Naitwa Petizuma Joseph Muina, ni mwandishi msaidizi katika kituo hichi cha kuandikisha wapiga kura kwenye daftari la kudumu la wakazi wa mtaa. Hali ilivyo kwa sasa ni wananchi wengi wameshajitokeza kujiandikisha. Kwa hiyo wananchi wamepata elimu ya kutosha, hatuna shaka na hilo. Tunazidi kuwaomba wale walioko majumbani katika hichi kipindi chote cha siku 10 watu wajitokeze kwa wingi kujiandikisha. Na mkuu wetu wa mkoa wa Manyara amefika kujiandikisha katika kituo chetu cha mtaa wa Mrara na amezindua rasmi daftari hili kwa mkoa mzima wa Manyara. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote wafike kujiandikisha katika vituo vyao, hususan tunawakaribisha sana wananchi wa mtaa wa Mrara kuja kujiandikisha kwenye daftari hili la mkazi la kudumu la mpiga kura wa serikali za mitaa. Sifa zinazohitajika kwa mpiga kura ni awe na umri wa miaka 18, awe ni raia wa Tanzania, awe ni mkazi wa mtaa husika anapojiandikisha. Tunawashauri watu kama hakumbuki majina yake vizuri anavyoandikwa, anaweza akaja na kitambulisho chake kama kitambulisho kile cha mpiga kura au kitambulisho cha taifa. Anakuja anajiandikisha, tunaangalia majina yake pale. Lakini pia kuna mwingine anaweza akaona mwandikishaji anaweza akakosea spelling zake. Kuna daftari maalum, anaanza kwanza kuandika majina yake kamili na yale majina yanahamishiwa kwenye lile daftari. Zoezi limeanza leo tarehe 11 mpaka tarehe 20 na vituo vyetu vinafunguliwa saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Kwa jina naitwa Adam Juma, natoka kitongoji cha Mrara. Nadhani leo nimefurahika sana kupata kuja kujiandikisha piga kura kwa sababu ya kumchagua mwenyekiti wa Mrara na viongozi wake wanaohitajika kwa kusimamia jukumu kubwa sana ya kuilinda taifa. Kwa hiyo leo ni kujiandikisha. Tafurahi sana kujiandikisha leo. Ni nafasi moja muhimu sana kwa mwananchi yoyote na anayejitambua.
Kwa sababu ukimchagua kiongozi mzuri ndio ataka kuja kukusimamia na kutulinda pia vile vile. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwa kweli. Hapa sasa hivi naona watu wanajitokeza wengi, wanakuja kujiandikisha. Kwa kweli ni jukumu kubwa sana wanataka kuja kufanya hapa leo.
Labda nianze kwa majina ya utambulisho. Naitwa Hamisi Shangwe Rajabu, ni mkazi wa mtaa wa Mrara. Kwa namna moja au nyingine zoezi hili ni zuri. Kwa maana yake ni kwamba kila mmoja kujiandikisha huku kutamsaidia kuchagua kiongozi anayemtaka. Maanake usipojiandikisha utakosa sifa. Na mimi kama kijana nawahamasisha vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi kuja, kwa sababu inapotaka na yeye kuchaguliwa kugombea nafasi yoyote, aidha kwa wajumbe au mwenyekiti, lazima ametokana na kujiandikisha. Bila kujiandikisha maana yake atakosa sifa. Na pili, pia vijana tujitokeze kwa wingi ili tuwe sehemu ya kuwachagua viongozi tunaowahitaji kwa manufaa ya mtaa wetu na kuisapoti serikali yetu.
Wewe umejiandikisha kwa ajili ya kupiga kura au pia kwa ajili ya kupigiwa kura?
Hapana, mimi kwanza nimejiandikisha kama mkazi, kama sheria inavyotaka kujiandikisha. Haya masuala mengine yatakuja baadaye.
Vipi wewe kama kijana ugombea nafasi yoyote?
Hapana, sijaweka malengo hayo kwa sababu malengo yangu kwanza ni kujiandikisha ili mwisho wa siku sasa napohitaji maana yake niwe tayari nimekamilika.
Kumbuka zoezi hili ni maandalizi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27, kuchagua viongozi wa mitaa, vijiji pamoja na vitongoji, bila kusahau wajumbe wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kutoka hapa Mrara mjini Babati, mimi ni John Walter.